Hiyo women inaitwa women what?
Women.
Yeah, kama ako serious, she really want to be taken care of. She's still young, hajazaa. I don't know why white people take advantage of these young people. I think that is hapo ndio kuna shida according to me.
Sasa maybe na
Shida hata iko mali hiyo huko mali unafikiria.
Maybe shida iko huko nyuma, si ndio?
Yeah, I think shida iko hapo kwa simu tu, which she has to be taken care of.
Imeinterfere na maybe na maybe na grow ikienda ndani. Najua hiyo kitu pia ikikaa sana. Yeah.
Guys, sim 2 is expensive.
Very
Wachaneni na hii story.
very.
Ikilipuka.
Hata
I know she doesn't want to tell us the truth, but I think hapo ndio kuna shida.
sikuwa nataka sikuwa nataka nini maneno ya sim tu, but hata nitafuta hata charger because hata simu yangu inazima. But alikuwa amecommunicate about that.
And then alituambia
God's favor, umefanya hiyo maneno for how long?
alisema huyu mzungu alikuwa anatumia Viagra.
Hiyo kulalwa nyuma
California 74,
Tumekuwa naye like 2 years.
2 years. That is a very serious case.
Very.
likely tonight. Things are still fairly
I think you should go to the nini women's hospital uangaliwe huko nyuma.
tomorrow. The precipitation gets going.
I think you're just damaged from back.
Actually,
It has nothing to do with your kidney.
by the end of the weekend. That's the low. Will be a troublemaker as it moves across the country. Okay.
So I think you need somebody to direct you to ile hosi unaweza angaliwa huko nyuma.
Look at the idea. So a lot of purple, a lot of
Sijui ni hosi gani wanashughulikia mambo kama hayo.
Huko Nairobi Hospital.
Ruby,
Yes, wacha kwanza niweke
na hiyo si naangalia watu nyuma.
Hadi wenye wako na fistula inakuanga na women inakuanga
Then she has to rush there.
because hiyo kitu inaweza muua juu.
Yeah, she has to rush there and then akishafika uko na pesa, God's favor.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Buy some properties like a land just in a village. I'm from Kakamega. Land, cars and tuliandika under my name. So tukaenda kwa lawyer tukasain an affidavit saying that we are couples.
Were you couples then?
No, ndo tulikuwa tumepatana tu.
So he just used your nini, your names kununua property, but you are not amkwa kwa relationship.
We were just dating like boyfriend and girlfriend.
So why did you give him your documents anunue nayo property?
So alikuwa like first car, the first car was a nini, an X-Trail which we bought, tuliagree itakuwa inatusaidia kutubeba, tukanunua. Another car ikakuwa Land Cruiser, pia tukaagree we bought. The last car ikakuwa lorry. So vile tulinunua hivyo tumekaa na yeye since that 2024. Hiyo 2024 yenyewe vile nilimpata, we were in Kisumu, then tulikuwa kwa room, then after that nilijikuta asubuhi kama niko hosi, nikaambiwa nilioperatiwa, nilikuwa na ovarian cyst ilirupture, hivyo tu ndo niliambiwa kwa report, nikaona hapo ectopic pregnancy, so sikuelewa nini ilikuwa mbaya. So after that tumeishi tu na yeye, akakuwa tu hapo mtoxic, nampata na wasichana ananipiga na ananifanyia tu chenye anataka. So imefika time akaenda kwao. So sasa hivi amenishtaki, which I have a case, anataka those things back. So ndo nilikuwa nimekuja tu hapa kusema wanisaidie pia concerning my health because I don't know nini ilinifanyikia that time, cause niliambiwa tu ovarian cyst ili rupture. I don't understand the situation.
So wewe umetake how long kukam kuseek justice?
So vile alienda siku think like ataletanisha hizi vitu za kotini. So nilikuwa nimekaa tu, alienda date 25 December, it's not long.
No, tangu hiyo kitu ikufanyikie from the hospital. Ilifanyika when?
It was 2024, last year. 20.
And why now? Why now?
So now nilikuja tu, nilikuwa naambia Ruby my story about the case. That's why nikamuinvolvisha, nikamwambia hadi the story of hiyo kuoperatiwa.
So, wow, this story is interesting. So umeniambia you were not in a relationship and at some point ulikuwa na ovarian cyst ukajipata OC. There is no time you were sick ukapelekwa OC, wewe ulijipata tu OC.
Yes, that morning nilijipata hosi na nikaambiwa ovarian cyst ili rupture, they had to remove. So hivyo tu. But nimeishi tu nikiwa tu na complication, nikienda hosi they said that niko na H pylori, ulcers. As I walk nikipewa tu hizo madawa, nimetumia like hizo madawa for like a year, tumbo inafura tu, but I don't know the problem.
Tulisema ulikuwa umewekewa nini, condition gani? Kuna kitu ulikuwa umeniambia hapo, na unajua huyu mtu Nyako, huyu mtu alitumia hadi toys kwa huyu msichana inappropriately. Alikuwa
But Ruby, before ujudge huyu mlami, look at this case this way. These young girls, they are desperate to have these white people.
Yeah, I know.
Unajua mi vile ameniambia age yake nimeshtuka.
She's young. The guy is 58 years.
Kama Saindi ako 21 na maybe alianza kufanya hizi vitu akiwa 19, alikuwa na chance ya kutoroka if she didn't want to stay, but she stayed. Si ametuambia alikuwa anamletea madem. Huwa uko na choice ya kuwalk away from an abusive partner, which she didn't.
She was, I think, 18 years by that time. She was, yeah.
Yeah, but there is no way tunaweza kumtetea and she continued staying in this relationship. Can you ask her why did she continue to stay in this relationship? Mtu wa 58 huyo ni kama babako.
But Nyako amesema amekuwa akikuwa threatened.
Amekuwa akikuwa threatened na huyu mtu hadi huyu mtu hawezi mkubalia hata aongee na wazazi wake. Unaona?
I don't see it that way. I don't see it that way. You cannot just always blame the other party. These young girls are also to blame. I'm not judging her. I'm not judging her. Sasa, what is her main problem?
Sasa unajua venye saizi condition yake imekuwa mbaya health wise. Na pia unajua hiyo amekuwa involved na hiyo kesi na wanataka kumnyang'anya hizo property, wanamthreaten, wamemfukuza hadi hapo mahali walikuwa wamejenga na huyo mzungu. Sasa sijui anaishi na nani, sijui kama amerudi ushago kwao. Favor, saizi umerudi kwenye ushago ama unaishi wapi? Because hapo mahali huko si ushago. Uko wapi?
Naishi na my sister.
Yeah, so amekuwa na threat, amekuwa akipata threats on and off. So ako anahofia the threats and pia ako health wise pia yuko fiti. So alikuwa anataka usaidizi what to do, na pia hiyo kesi iko kwa court. Unaona?
Na huyu mzungu ako wapi?
Alienda back UK.
Ni mzungu wa UK.
Yeah.
Mlikutana wapi?
It was just online Facebook, then akaniambia, Akanitext nikamwambia.
You see? You see, walikutana online. So there must have been an agreement to a point mlikutana. Yes or no? Kuna dem alileta story yake hapa, alikutana na mzungu pia na alitreatiwa vibaya sana. Story yake iko YouTube. So, nani Ruby? Before you hurry ku nini kukimbiza mtu kwa lawyer.
Mimi sija, Ni huyo mzungu amemkimbiza kwa lawyer, hata sio yeye ameenda kwa lawyer, ni huyo mzungu amemkimbiza kwa lawyer because now wamekosana, so mzungu wants the properties back.
Muulize.
Na but kitu nilikuwa nasema, kama mzungu anataka properties back na already amesha muinterfere na yeye health wise, because we have a feeling that there's an organ that might be missing kwa udem kulingana venye amepeana story, oh, aliamuka hosi akaoperatiwa na kujua ameoperatiwa nini, so from there amekuwa on and off, mgonjwa tu, hana nguvu, kupumua inamshinda. So mi nilikuwa na have two feeling ama maybe alitolewa kidney or something happened. That was That was my
Yeah, definitely. So God's favor, can you show us the picture of this mzungu first?
Iko even kwa page yake, nasikia watu wameshaenda kuona. I don't know.
Hebu niangalie.
Ni vile nimepata some threatening from other guys, so I had to put my account
Can you show us the picture? Maybe tuko ako na victims wengi. You are not the only one.
Anaweza kuwa labda alikuwa anataka huyu dem akufe achukue life insurance au do you know, alafu ameshachukua hizo properties.
Okay, just a minute.
Na Nyako, you know this is a very health problem ile ako nayo. Already ako na catheter. That means ako na
Maybe kuna victims wengi.
No,
Wacha tumuone huyo mzungu kwanza.
Catheter nilitolewanga ile wakati nilikuwa na struggle ile wakati nikisumbukana kwenda choo, so they removed. Sina sahi.
Tuonyeshe picha ya huyo mzungu tafadhali.
Okay, I'm showing you, just a minute.
Unaweza toa account private watu waangalie angalie washeshe huo mzungu because now hatutetei huo mzungu at this point, tunakutetea wewe because of your health na venye umetuleta story. Saizi hatuna any interest na huo mzungu because maybe venye Nyako anasema anaweza kuwa kuna victims wengine wenye sasa hawajai come up. Wewe ni venye hii story kwa platform yangu sasa tunataka kudig deep. Unaweza
Before we rush into conclusion. Alafu unajua nini? We are handling a sex tourist here.
Si ndio? Huyu mtu ni sex tourist.
Yeah,
Eh, ndio huko kabuda. Ndio huyo kabuda.
Sasa hata hatumuoni vizuri. Huyu si ni kijana mdogo?
Nyako si kijana.
Mimi hatumuoni vizuri. Hauna picha nyingine?
Mwingine naona watu wanasema jina yake. Mnamjua? Kwa nini mnasema ni Arun? Mnamjua?
No, it's not him. Not Aaron. Let me show you another picture.
Unaweza toa account private watu washeshe huo mzungu. By the time tunaenda live tushajua ni nani huyo mzungu because nimesikia uko na picture zake kwa account yako.
Sijui kama mnaweza muona. Let me know.
Na si looks good. Hebu onyesha hiyo. Hiyo umetuonyesha.
It looks good.
There's something I want to nini.
It look good. Eh, onyesha tena.
Ebu.
Mbona anavaa hizo shades? Anaonyesha vitu.
Hatumuoni vizuri.
Hebu toa account private TikTok, watu waende waangalie. Hebu toa account private.
Hebu toa private tuende huko wenyewe, then we judge for ourselves.
Tuangalie, tuone huyu mtu. Ako na naona huyu mzungu wake ni mkoro. Unaona hadi ako na hiyo shades, anaficha ficha na kofia. Eh?
Hebu nini? Hebu fungua account tuende huko.
Na hiyo jina yake ya Facebook pia unaweza ambia watu waende wamwangalie. Maybe there's kuna venye anachukuanga madem hivyo hata maybe from different countries.
Naona kuna watu wanajua I know him.
Watu wana si unaona victims will start coming up. Ati ako Tinder.
Looks familiar. Hebu tumwangalie kwanza kwa page yake.
Ati ako sijui Facebook ama wapi.
God's favor. Hebu nione hii account. Fungua account private.
Unaambiwa ako Tinder.
Watu wanamjua, watu wanasema wanamjua. Unaona sasa?
Ndio nakwambia tutakuwa na victims wengi hapa. It's not only her.
Toa account private saizi Favor, venye nilikuwa nimekuambia toa
We are going to get so many people that are involved with him.
Toa account private tuangalie huyo mtu.
Just a minute natoa.
Sawa.
Kwani anajiitanga Martin? Naona akiambiwa ako Tinder Martin.
Si maybe ameshadanganya jina yake huko Tinder. Si unajua venye wazungu siku hizi wako. Maybe anafanya biashara ya kidney. Kwa nini alinunua hizo magari mbio mbio? Maybe ni ulijibuyia hizo magari na hiyo kidney yako.
Hata hiyo kumharibu, unajua hizo toys.
Na ni Martin, anaitwa Martin. They are saying the truth. Nimetoa.
Eh, anaitwa Martin. We, kwa hivyo watu wanamjua.
Unaona wamesema anaitwa Martin.
Ati hadi unitumia do nikimtumia kasusu. I told you.
Oh. Basi ni wateja wa watu wengi yako Tinder. Unaona mademu anasema
Hebu fungua account jamani.
Nimetoa account private.
Haya, wacha niende huko. Wait.
Kwa hivyo ni
Account yako bado iko private. Ama huyu ni God's favor mgani? Nini username yako ni?
Hiyo tu.
Nipatie username.
Ni God's favor.
At African Village Queen.
Hmm?
Ni at Village African Queen 2004.
Moment, wait. Sema pole pole jamani. At village
African Queen 2004.
Village African Queen
Yeah.
2024.
Huyo ni
2004, not 2000.
Watu wanasema ni Martin.
Aso 2004.
Watu wanasema uko na story ya huo Martin. Alishafanya mwenye mnasema uko na story yake iliwatolea kidney, hebu mtuambie hapa.
Anybody mwenye anajua huyo mzungu akuja hapa juu.
Kuja hapa tuambie kama huyo mtu huyo Abuji ni nani?
Tafadhali.
Wewe kama wewe unadate huyu mzungu tuambie ni kupandisha hapa. Tunataka kuona victims.
Watu wanamjua. Huyu Martin ni mkora. Kai.
We?
But you looked happy together. Hizi vitu una post.
Yawa.
Ni vile tulikuwa pamoja, that's why you know huwezi jua rohoni kwa mtu anaweza kuchekea na kumbe
Angalia guys. We ulipelekwa hosi lini?
nimeenda usi
Ruby app huyu anajiita Aprans.
Ulipelekwa hosi lini?
Kutoka Wapande.
Kama ni hapa Buji.
Hii video ni ya November.
Ero.
Yeah, ameenda date 25 December.
Ero.
Na hosi ulienda lini?
Osi nilienda it was 2024 mwezi wa 8 hapo, but nimekuwa
Yeah, your story is not adding up. I just think you are going through something. Anyway, we will find out.
Mimi ndio nimewaona sasa. Huyo ndio Martin, anaitwa Martin, we? Mwingine ashasema we. Mambo ni mengi sasa. Ama saizi wamechana, wame break up na huyo mtu. Wame break up na huyo mtu sahi.
Sasa
Kwani alikuwa poa.
huyu ni Martin Walker, ni beshte ya nani, ni girlfriend ya Mebol. Kuna demu anaitwa Mebol.
Ah, ah.
Enda TikTok angalia Mebol. Kuna demu anaitwa Mebol.
Hebu tupatie username, tupe username.
Wewe ni mbaya. Kwani huyu mtu ako na mademu wengine hebu peana username.
Abuji, tupatie username.
At Mebol at Mebbeley Mebol.
Hebu nikuje na hebu nichukue nini, nitafute simu nyingine nilete pia mimi nitafute hiyo udaku.
Hebu andika hapo kwa comment section.
Sawa.
Na unaona kuna mwingine amesema Martin ako Coast sasa kule Watamu.
Leo Mebata aliyo kwikwikwi. Oh my goodness.
Hebu andika hiyo jina kwa comment section tafadhali.
Sawa.
Mebeli. Anaitwa Mebele. Mebele Yodavat.
Mebele like BM naandika hapo.
B.
Ndio. Nimeandika hapo.
E.
Ah, Abuji ameenda.
Ni kweli. Wanaandika Mebeli iko na double B.
Hebu nione.
Eh, iko na double B.
Mi siipati.
Hapo mwako niko.
Mebele. Mbona mi siipati? Aso,
It's Italian.
mi siipati. Kuna mtu amepata?
Nyako unasikia anaambiwa ati ako Coast, hayuko UK. Watu wanakoma.
Yeah, atakuwa na victims wengi kama ni wa online. Kama ni wa online hata tunaweza pata kuna 10 people, 10 victims. Nani amepata apande atuonyeshe?
Kuna mwenye anauliza, can someone confirm my ball mwenye ako Saudi? Yule alikuwa ameuliza atuambie kama ni huyo.
Karibu daku niwache.
Nani amegeta pande?
Hata mimi hebu nishuke wengine.
Oh, mnataka nipandishe nani? Poleni, one minute. Nipandishe nani?
Mtu mwenye amepata hiyo account apande atuonyeshe.
Hebu nishuke wengine wapande watuonyeshe.
Favor, I hope ulisha follow KK. Unajua nimevaa kitu. Nani anataka kupandishwa? Hebu tuone ni Gladys.
Abuja ameenda.
Sijui ameenda wapi. Nilikuwa nimeondoka kidogo. Mmepata huyo mzungu ako na wasichana wengi.
Ati, ati juzi alikuwa Chachoma.
Siku dem ametuambia huyu mzungu ako UK.
Ati si wa UK.
Ni wa wapi tena? Alimdanganya ni wa UK.
Ruby, pole.
Yeah?
Hebu ulize udem, huyu sheria na huyu mwanaume ni Italian ama anatoka UK?
Ati Maybelline and Kevin.
Sijui huyu msichana alituambia mzungu wake ni wa UK.
Huyu Martin.
Maybe alimdanganya ni wa UK.
Yes, ni wa UK because
God's favor akikuwa na kucall na shanda namba wana call namba ya wapi, UK ama Italian?
ni UK, is from UK because hadi niko na nini yake, passport yake, photo picha ni UK. Plus 44.
Ah, uko na picha. Na sasa Ruby, kama huyu mzungu huyu dem ako na properties zake na anaumia like kwa jina yake, si akauze haraka haraka before huyu mzungu aanze kumpelekesha mbio, alafu mtoto ampeleka mbio, tukampeleke pia sisi mbio, kwa sababu hakuna venye tutamsaidia.
Kesi iko kotini. Kesi iko kotini already. Huyo mzungu anataka ku take back the properties.
Mimi nimetafuta hiyo account sipati po.
But hata huyu lawyer mwenye anasimamia Wakenya anafaa kupepetwa.
Nani alikuwa anataka kupandishwa hapa juu yako? Mimi kesi sasa.
Nani? Ruby, my honest opinion.
Yes?
Umeona picha huu dem akidance na huyo mzungu recently.
Yes, nimeona the first time nimeona kama Eva dress ya hiyo umenionyesha ndo nimeona.
Recently. Hiyo ni ya November.
Yeah, November.
Yeah, tumekaa naye mpaka date 25th. Alienda kwa
Yeah, but you looked healthy kwa hizo sim, kwa hiyo video. How comes now you are sick, you can't breathe?
Mwisho nimekuwa OC date ilikuwa date 26, which I was admitted in Oasis Hospital. Sijakuwa mzuri vile nimekuwa on and off from hospitals. Yeah. Alienda akaniwacha OC.
Hebu uliza opinion ya nini comment section. Wacha ni mute.
Guys, guys, mnaona aje sasa? Sasa mimi hii kesi the time that hii kesi imechukua, hata mimi sasa sijui. Juu msana alisema alikuwa msick, alikuwa anahitaji medical attention, tulikuwa tumeshajitolea apelekwe Nairobi Women apimwe tuone what was happening, kama alitolewa kidney or whatever. Sasa nini venye mmekufuatilia hii kesi? Mnaona aje? Like mnaona aje sasa juu tulikuwa tunataka udem apate usaidizi. You know, this girl already ni depressed nini. Tulikuwa tunataka apate usaidizi. Nini mnaona aje? Mnasema ati ni mali anataka. Mali iko under her name but court case iko kotini. But
Some people, kuna watu wengine wananijaji wanasema nimekuwa just recently nikidance online. Hata kudance hivyo nimetoka hata kotini imekuwa asubuhi, so si dance nikiwa na furaha, I'm just, yeah, najieka tu busy nisahau maneno zingine, but I'm not dancing for, yeah, unaelewa.
yeah.
Hello.
Hi Ravi.
Yes, mimi kitu naweza sema Ruby, inaweza kuwa kwamba the lady anasema ukweli kwa sababu unajua most of us ladies huanga mtu kumove on huwa inakuwa ngumu. Inaweza kuwa kwamba alikuwa anapitia hizo vitu hiyo muda amesema, but sasa unajua alikuwa myoung, unajua kuchukua uamuzi wa kum move out of that relationship ilikuwa ngumu kwake, so maybe alikuwa ana stay akihope for the better tomorrow, akisema kwamba jamaa anaweza change, jamaa anaweza. Unajua sisi tunapenda kusema kwamba mtu atachange. So with the time unadhani atachange na situation ina worsen. But haimaanishi kwamba mkiwa in a relationship mnakosana hamtakuwa mnaonyesha, maybe walikuwa wanaonyesha watu nje, but deep down akiwa amekaa peke yake anajua vizuri things are not working.
Yeah.
Unaona? Yeah, but sasa ana stay, anataka kuonyesha, unajua sasa
Because pia maybe aliogopa the society, what people are going to say now the mzungu is not. Na kwa kujua mzungu ameishi naye Kakamega. You know Nyako, they have been staying in Kakamega with this mzungu. Huyu mzungu amejenga Kasimba huko Kakamega. Do you know that?
Yeah, so inamaanisha unashaona mtu ako married but unajua vizuri hapa na hii marriage haiwork, but mkitoka nje hamwezi onyesha watu kwamba things aren't working between the two of you. Unaona?
Yeah, I get you. Yeah.
Inaweza maanisha kwamba amekuwa akipitia hayo mambo yote, lakini aliamua tu kustay. So unajua hata kama kitu na kukula polepole, ndiye alipelekwa hosi. Ugonjwa pia ionekanangi tu the first day. Alipelekwa hosi akafanyiwa operation hivyo. So hiyo kitu imekuwa ikimkula polepole na wanakaa na huyu jamaa kidhani kama jamaa atasheshi. Basi unajua the moment jamaa ametoka akaenda UK tena ameenda akafungua kesi, unajua lazima hapo pia ni eye opener kwake. Sasa anajua kwamba oh, kumbe hii kitu imeenda hivi, ni kweli kwamba hii kitu haitawahi work. I think huyo dem amepitia hizo vitu, ni vile sasa alikuwa anajaribu kuona kama inaweza work, jamani za change.
Yeah.
Okay, I want me to show you my photos nikiwa OC kama mwili imefura so that you can believe it's not like I'm lying. Nilikuja tu like a story.
Hatujasema unadanganya Kuria. We just want you to be okay. That's why I wanted to up Nyako so that she can help us make this story viral. Ndio kama utasaidika na OC and all that. Ndio tujue hata huyu mzungu maybe there are so many victims apart from you, there are other victims. That's what Nyako was trying to say also. That's why alikuuliza hizo vitu na akakwambia ukuje na video. Unaona?
Yeah.
Mm. Yeah. Hebu tu show basi.
Yeah, I'm going to show you just a minute.
Anataka kutuonyesha nini?
Venye alikuwa OC.
So okay.
Mm.
Ruby, nishukishe.
Sawa, nimekushukisha.
Asante.
Aya, Mam Charlotte, you're live. Unasema aje?
Okay, mimi nasema hivi
Mm.
kama okay, ukweli yeye ndiye anajua, na hiyo time kama huyu mzungu walikuwa na yeye November,
Na hiyo mimba hiyo ni kama ulikuwa na mimba, tumbo yako si ni kubwa sana. Ili ni mimba ulikuwa nayo ama ni ugonjwa ilifanya tumbo ikafura? Simona unakaa ni kama hebu Nyako muangalie hizo vitu vizuri.
You don't know
Hebu onyesha. Hiyo ni kidney, mtu anasema ni kidney yake ilitolewa. Hebu muoneni huo msichana na kama mtu alikuwa na 7 months pregnant, hebu muangalieni.
Ulikuwa na mimba
Hakukuwa nayo.
She looks pregnant, yeah.
Yeah, she was very pregnant. Unaona? Sasa
And why were you crying?
yeah, Nyako.
Na God's favor hapo ilikuwa hospitali gani? Ilikuwa hosi gani?
Yeah, a big screen tukora kitu nango ya ndiki hata hizi vitu.
Lakini Ruby, kama properties zilinunuliwa in her name, there is no way atanyang'anywa hizo property 100%. Yeye achukue property auze, kama ni gari iko kwa jina yake auze. Yeye ni Mkenya, hakuna mtu atamtishia.
Sigio kesi iko kotini, that's why alikuwa anatafuta help yake.
Ona Ruby, kuna kitu Nyako, kuna kitu nimesikia, sijui kama nimesikia zangu, amesema ati wali fake marriage na huyu mzungu ndio aweke hizi vitu kwa jina yake, ama nimesikia zangu?
Kotini gani na property iko kwa jina yake?
Walisign document ati
They, they were just girlfriend. Yani it is a deal gone wrong. And it is a deal gone wrong on her favor.
Yeah.
Sasa sijui analia nini. Si achukue hizo vitu auze.
Sio leti mzungu anamthreaten. Mzungu anamthreaten na vitu haizi uza court order, vitu ziko under her name na hawezi uza.
No, she can sell those things kama ziko kwa jina yake.
Okay, vile as I understand niliambiwa the law of Kenya even with my lawyer cause washanitolea court order, there is a court order so I can't sell anything.
Ah.
Sasa unataka tukusaidia aje? Shida iko wapi?
Shida hatutarudia story. Sisi tunataka health yake. Health wise.
Sasa afanye hivi, kama ni violence vile anasema Nairobi Women,
Violence na shawachwa ya wacha lote.
si ako mgonjwa, si ali ndio nasema Nairobi Women hatachajiwa, akienda huko atatibiwa bure.
Pia kwa kweli tunataka saidike.
Yes, kama kuna hizo evidence anaweza prove, atatibiwa bure.
Sasa ndio mimi nasema mimi venye nimeona hii tumbo Nyako, wacha niwaambie. Venye nimeona hii tumbo nimeona watu walikuwa na issues na kidney. There's a friend of mine who had issues kidney, alikuwa na shida ya kidney mpaka akatolewa kidney na alifura hivi. So I have a feeling, I don't know, I'm not saying nini, like kuna kitu shida na kidney na huyu msichana, kuna kitu yenye huyu msichana ana kwa mwili yake na ajui.
Because unaona amefura tumbo ni kama ako 7 months problem, pregnant na nasema sijui aliamuka kama tumbo imefura na amesema kukuwa na ball, mara daktari ilisema ati alikuwa na ectopic pregnant. Unaona vitu zingine haziadd up hapa.
Kitu huyu msichana atuambii juu nimemuuliza ilikuwa hosi gani.
Ah, usi
Okay, ilikuwa okay, nilisema OC and the thing like maybe I'm understand that time naweza sema nilikuwa wanasemanga ulikuwaje, like nilikuwa sijielewi, maybe nilifaint, then nilipata myself in the hospital in the morning with catheter. It was Grace Hospital in Nyamasaria in Kisumu.
Ama hiyo Grace Hospital ni kama ile hospitali ilikuwa inatoanga watu. Unajua kuna there is an hospital whereby watu walikuwa ndio wanatolewa kidney chini ya maji na hivyo ime I don't
Charlotte, angalia. Look at this.
Ndio ni
Msiseme ninamjudge guys. Charlotte. Huyu ni huyo demu na mzungu November.
November.
Yeah, there we were in Mombasa, ndio alikuwa amerudi.
There was nothing wrong with that alikuwa tu sawa.
And when were you admitted?
Last year 2024.
Nilitoka on 2024 is the time that nilioperatiwa, yeah? Is the time nilioperatiwa.
When in 2024?
2024.
Because nani God's favor, hii story yako by the way iko na gaps mingi sana, kwa sababu hii picha yenye Nyako ametoa hapa ni December 20, umesema 2025 ndio mliachana na yeye.
Yeah, okay. Wenye maybe mmeingia hapa sahii, they didn't listen to my story.
Hii ni 2025 guys, 2025.
2025 we were together, tumekuwa together until
Na amekuwa na operation one year ago 2024.
yeah.
So wameachana tu recently na hii ni video ya recently.
So wacha nikuulize God's favor, hata hosi penye ulienda Nyamasaria ukaamka kama uko unconscious, wanajua history kitu yenye ilifanyika, au watu wa hosi hawakukuadvise uende upeleke huyu mtu hata uende umsue?
Yeah. No, they didn't advise. 'Cause unaona niliambiwa nikaambiwa ovarian cyst ili rupture. So I didn't take any action because si hukuwa na history of an ovarian cyst. That is the problem. Sikuwahi kuwa na history nikienda OC, sikuwahi kuwa na any history of ovarian cyst. But yeah.
Aya, na kotini, okay, sawa. Kotini na hizo nini properties zenye uko nazo, umesema uko na land na gari, si ndio?
Gari tatu.
What you cannot sell ni nini? Ni land, kwa sababu land najua kotini wanaweka kitu yenye inaitwa caveat, but the cars you can still sell.
Hadi yeah.
You can sell.
Ame
Yes.
Hakuna mtu atafanya search na wewe ndio uko na logbook.
okay.
Uko na logbook, logbook iko kwa jina yako, transfer haijafanywa. Kwa nini usiuze hizi gari tatu vile Nyako anakuambia, then hii land yenye imewekwa caveat ndio uache iende kotini?
Okay. Yeah. Okay. Wameweka like gari zote caveat, you can understand it. Ameweka caveat.
Wewe, caveat haiwekwi kwa gari, caveat inawekwa kwa land.
Nilienda kucheck.
Nyako.
God's favor.
Nilienda kucheck if you can confirm.
Ama unafikiria hatujapitia hizo nini za
I'm not lying about okay, if you feel like I'm lying it's okay, but nilikuwa naelezea tu Ruby my story, it's fine, but nilimwelezea tu hivyo, but I didn't know itafika hapa. Maybe you start judging me like I'm a bad person or nadanganya, but all the things that I've said,
No, nobody's judging you. People are just
We just want facts so that we help you.
We are not judging you. History yako kuna vile iko na holes, iko na holes zenye usemi.
Tunajaribu tu okay, hawakujudge sababu huyo Alicia pia ako na land na ako na gari, so akijaribu kuambia pia amekuwa na makesi anajua. So like kama anasema huwezi ekewa hiyo kwa gari, mimi pia najua huwezi, like you can sell, but huyu mzungu anaweza kuwa amefanya anakupea hata fake paper ya kukudanganya kwamba you can't sell that car.
yeah. Okay.
That is the thing. Kwa land unapewa.
Yeah, maybe.
Maybe mzungu juu mzungu ni kama ako na connections, maybe amekupea a fake paper ama fake court summon ndio usiweze kuuza hizo gari juu anataka hizo gari zake back, something like that.
Yeah, maybe.
I don't know, but I'm just saying. Sasa wewe ndio tuelezee hapo.
Okay, nilipata tu pia letter vile walini ni letters mingi nimeprovidiwa na lawyer which inaonyesha hiyo nini imepelekwa mpaka NTSA. I can't sell those cars by the way. I don't know what they mi niko ni mgeni kwa hizi vitu. As you can see I'm just 21. I don't know about these things. That's why nilikuja kupata nini kwenu.
You need to experience this.
Wapi?
Moja tulikuwa tumepark in an hotel, in a resort there near our house in a village.
Which hoteli pia imegwamilia, wamesema they can't release it cause tulipeleka hapo na huyo mzungu, is either niende na yeye ama koti ya nitoe. Pia wamepewa masharti
Yaani hadi hoteli pia imeshaingilia kesi yako. Huyu mzungu si
Yeah, everybody, yeah, kila mtu anaingilia.
Lakini Ruby, let me tell you guys, this lady was not married. So hata hizi property sio mzungu hizi property. Mi naona ile kesi mnafaa kufuata hapa ni kama ulitolewa organ ama kuna hizi property sio zako.
Hiyo ndio nilikuwa nafuata
We ng'ang'ana na mambo ya hospitali, wachana na mambo ya gari, land,
Hii story
vitu they don't belong to you. Mi naona ushughulike na mambo yako ya health.
Nini iko kwa jina yake? Hizo magari ziko kwa jina zake zote.
But Nyako, let me ask you a question.
Hizo land kwa
Maneno ya health, kitu yenye ilifanyika 2024. Do you know right now we in 2026?
Si sasa lazima pate nini ground ya kuhold huyu mzungu back na hizo mpango.
I'm the one having.
Wewe huyu dem ndo ako na hizo proper. Huyu mzungu anajaribu ku blackmail huyu msichana, ndio msichana si make any move. Ndio aweze hata kumaliza abaki na hizi vitu. Honestly.
Na kama ako na logbook, kwa nini asifanye transfer kwa hata relative wake ama mama yake? Bas. Kwa sababu if hii property ni yangu, I can do a transfer anytime that I want. Siku hizi kufanya transfer ya
God's favor unatuchezea kile, hebu tuonyeshe logbook moja.
logbook si mtu anafanya online. Kwa nini asifanyie transfer ape sistaki hizo property?
Okay, I can explain. I can explain it cause unaona alipeleka kesi kotini, so nilitumiwa court order, which nikienda against the court order nitashikwa, you see, something like that. Siwezi enda against the court order juu imetoka kotini.
I don't like it when you are rude.
I can't sell anything right now mpaka kesi sasa ishe.
Mambo ni mengi hapa. Mimi nilikuwa nataka tu saidike health wise, ndio from here tupate the real case.
Yeah, health is very important.
In as much as
People are thinking like hata siko interested in those things more. Hata mi mwenyewe I'm depressed, I'm stressed. If akitaka come to achukue, it's okay, but my health is very important too. Na nilikuwa naelezea story.
Sasa health yako ndio iko important sahii kusema tu ukweli. Na hapa 2025 ulikuwa una dance na mzungu.
Saa hii saa hii ndio umegundua health yako iko important.
Ah, Keruru yako dibosi nyako ni tin koro ngene kata be ko weto be.
God's favor.
Lakini mi naona pia natafuta tu excuse ya kunini. Anyway, direct her to the hospital.
Ye mwenyewe aende OC, aende afanyiwe MRI, tujue kama kuna organ yenye ilikuwa harvested, then we can advise her.
Guys,
You know, you need to take that initiative as a person where God's favor so that we can back you up.
Yes, kwa sababu uko na pesa. God's favor, uko na pesa. Kama uko na hizo malogbooks, hata pesa pia uliweka kidogo.
Maybe ya kuweka.
Ukuwe na hizo malogbooks zote una maintain hizo gari na nini.
Okay, okay, I can explain. For example, I can explain about it.
Yeah, hebu explain kidogo.
It's not the matter of
Mimi nataka unajua mimi nataka wewe usaidike because I want you so that tujue uko na kidney ama una. Hiyo ndio kitu that is very important than hizi maneno za sasa umeingilia.
Okay, even that's what I'm saying. Even hii matter ya nini, wacha tuachie the only court ndo itaamua. I can't force issues, na koti pia wanajuanga niko right zangu. Nimekaa naye 2 years, vitu tuliandikishana, we did that affidavit, so the court itaamua. Yenye tu nilikuwa nasema it's about my story and my health, which is very
God's favor, God's favor. Umejua ni kwa nini tunasema historia yako iko na gaps? Mwanzo wewe ulisema mnaenda kotini na mnarudiki kotini after 5 days. So ulisema hivyo. Let me tell you, ukiwa na kesi kotini, you cannot go back after 5 days. Hata huyo mzungu hawezi manipulate.
Okay, I have an issue.
Unapewaga Sikiza, unapewaga date ya mention ama date ya hearing. Na hizi dates saa hizi Kenya tuko na backlog mingi sana. Unapata kesi yenye unafaa kupata hearing hata huwezi pata next month, inaweza enda mpaka huko June. It takes about 3 to 4 months ndio uende kwa kesi. So hii yako yenye unaenda after 5 days, me I don't
It's not it's not about that. It's not about that. I can tell you the story, maybe uelewe hapo. Yenye si kutaka nifunguke everything openly in this social media because huwezi jua ni nani anakusikiza, you see. I can't just open like everything. Juu hadi kuna msichana mwingine amesema hapa I'm a lawyer, I know those things. So na natoka Kakamega, so nimeprovide tu some, nimepitia pitia tu juu ili watu wanisaidie juu tu kidogo, na sikuwa nataka tu ati msaada into that thing, yani kuelezea tu watu pia wakuwe makini into this mzungu because pia mi inani pain like A girl inani pain. Yeah, so the thing
Hebu God's favor, kabla uendelee mbele.
the case was to be 29th. The case was to be 29th of this month. Yeah. So yenye ilikuja, I was to travel. So mzungu akapata ripoti hata ya uongo yenye aliandikisha, which aliswear affidavit that I want to run niende Dubai. You see, anapata pia false information from other peoples. So ndo the court ikasema, akaandika it's like an urgent case. Niende leo ili juu ndo ikuwe kusikizwa, because even me I don't understand about the law. Hata yenye nikiwaambia, even mi naambiwa tu na judge leo ni siku ya kotini juu nimepata hiyo court order tunaenda, because I don't understand. Sijawahi shikwa na kitu, sijawahi fanyiwa kesi.
Na huo lawyer wako pia anakudanganya.
Even that you can say,
Huo lawyer wako pia anafaa juu hata kuenda koti you should not be alone. You should be having a lawyer. You should be getting directions from your lawyer.
Yeah, alikuwa alikuwa is the one
Huo lawyer wako pia is not so much straight to me. Huo lawyer wako.
Alikuwa mimi hadi leo sijaongea, yeye peke yake ndiye aliongea. Sijaongea mimi nilikaa tu.
Nani God's favor.
Yeah.
Ulipata barua ya kuenda kotini lini?
Nilipata barua ya kwenda kotini, it was date. Kwanza nilipata barua ya kwanza ikasema ni wananipea only 7 days nikuwa nimerudisha vitu in.
Lini?
Let me check the nikitoka, shida ni simu yenye natumia ndo nitanini. Nilipata barua it was
Ati uliambiwa urudishe vitu before the 7 days. Uliambiwa hand over those properties.
Yeah. Yeah.
Ai aje. Utahandaje over property yako?
So my lawyer aka write the report, aka include about all this threatening yenye nawaambia, aka include, akatuma back to the other lawyer. So vile alituma ndo akakaa, ndo so akanitumia the next court order nisitoe kitu, umeelewa? Walinitumia court order with the lawyer wa mzungu yenye imetoka kotini from High Court Kakamega. So hata mimi nikiwaelezea, my lawyer is the one that anabidi ananidirect kwa kila kitu because I don't understand about the law, how Kenyan's law works, hivyo tu. And pia mimi
Wacha nikwambie huyo lawyer, okay, wacha nikuulize wewe personally unafaa kuwa na lawyer wako, huyo mzungu pia anafaa kuwa na lawyer wake mwenye anamrepresent. Si ati huyo lawyer wa huyo mzungu wako ndiye akupee direct.
No, yeah, ako na mzungu, ako na lawyer wake. That's what I'm saying. Nilikuwa napata barua from his lawyer. Understand? From his lawyer. Which ningekuwa natumia hii simu ingine ningeonyesha the barua. There are some people asking me about logbooks, so I don't understand.
Na we pia uko na lawyer wako.
Sasa Ruby, Ruby,
Yeah?
what are we here for? We are here for the hospital or for the property?
We are here for the hospital. That was the main issue nilifanya nikuite hapa ndio tuone vile kama huyu dem ako na kidney zake full ama nini. You from that medical report we will know if there was something fishy that happened in her when she was with this mzungu. You know, hapo ndo maana juu yeye kama ukijua Nyako, this girl didn't report anything throughout. Alikuwa na hiyo violence kwa relationship but she didn't report it, hakuwa na OB or whatever, meaning hana any evidence that huyo mzungu alikuwa na muassault, but in real life this mzungu was, this mzungu was assaulting her.
Thank you. Thank you.
So ndo mimi nilikuwa naona juu health yake sasa hizi si poa, inaswacha sana dance dance. So I was saying yeye aende hosi tujue kama ako 100% sure, because anasema every day, kila siku anakuwa mgonjwa mgonjwa. Since that day aliamka kama ako unconscious. So my motive was I have a feeling there is something that is missing in her. So nilikuwa najaribu kumwambia I go the hospital way, from there it will root up everything. Maybe ametolewa kidney or something happened, tujue from there ndo anaweza defend herself, aseme she was being assaulted, na pia hata hawezi simama kwa koti because of her condition na kukuwa in sober mind. Mi naona hivyo, mi sijui mnaona aje?
Na kupimwa hizo vitu ni how much?
Si lazima ende OC. Nairobi Hospital, I think it is free. Hata alikuwa na
Nairobi Hospital is free.
Hebu muulize kama alikulwa simu tu.
Alishasema hizo vitu zote, huyu mzungu alimwassault hadi na toys, alishasema hizo vitu.
And she stayed in the relationship.
Yeah, but sasa ndio akatoka wakakosana later. Huyu mzungu alimstop kuripoti hizo vitu.
We, Ruby, I wish you well. Hii kesi ingekuwa serious, ningekuwa involved. Watu watanitukana hapa bure. Wacha nishuke.
Umesema nitembee na Yesu. We,
Nani, God's favor, enda Nairobi Women Hospital, hakuna utalipa pesa hata ndururu. Ndio ujue hali yako. Your health is very important. Ukisha kuwa na health mzuri ndio uanze kufuata hizo nini hizo mali.
That is my advice.
Okay, I will go to the hospital. Nitaenda hospital, but sikujua itafika pa because I was just giving Ruby the story, but some people they have take it negative, like ati nataka sijui mimi con woman. I'm still 21 years old. I don't know about conning people. Hata hizi vitu za TikTok, sijui gaining followers, I don't know about them.
Tunaona sasa kukuja hapa imekusaidia, at least tumekwambia uende OC. It has been a very long time hujaenda OC.
Yeah, so it's okay.
Yeah.
Nimewasikiza, I'll go to the hospital. Nimewasikiza.
Cheryl, unasemaje? Mi honestly nikileta, do you know sasa wewe nani, do you know nani mi my motive was to help you and you know that, si ndio?
Lakini
God's favor. So mbona nilikuwa nimeshaleta hadi watu hadi ulikuwa na connect hadi na CS. Hii story yako tulikuwa nataka ipigwe mali like na umeona venye ume bring up the story, ume notice huyu mzungu hayuko na wewe peke yako. So ume notice ako na wasichana wengine, you know, you have noticed that also. You understand?
Yeah.
So mimi my main motive here venye umeshare story yako na ina engage international and it's part of my content. I just wanted to help you. Nilikuwa nataka uende the health way. So nakumbuka hata nilikuwa na rafiki yangu Alicia was willing to host you. Uende hata Nairobi, uende host. Umekumbuka you were supposed to be helped, my dear. You understand? From the health. Then hizi maneno za properties zinge follow later because I understand already you are under this scenario na hii story ya lawyer and all that.
Yeah.
But I wanted you to take care of your health first so that hata ukienda kwa pia pale kwa koti uko sawa. Unaona?
Ya alafu kitu ujue kabla niende, huyu mzungu wako ni originally he is an Italian.
Yeah.
Kama ako na UK documents hiyo alienda akakuwa tu tena UK citizen. Ni sawa?
No, but maybe watu wanafikiria ni Martin mwingine. There are different types. Maybe mniulize mgani, but because mi nimemwona akitravel akicome back with the nini, anaenda London.
Ndio nakwambia original, hebu muulize siku moja, muulize kama if he's a British. He's not a British, he's an Italian.
Ako ni cross. Mama yake anaweza kuwa ni Mtaliana ama baba yake because physically he looks like Italian. That is the thing. In as much as anaweza kuwa anatoka UK, but physical look anakaa. Anyway, I don't want to go but I don't want to go deep into that. Mimi nataka usaidike tu, like that's the thing. Cheryl, unasema aje?
Ruby, hii story imekuwa complicated juu tangu huyu dem akuja hapa, imekuwa hapa kwa comment section and alituambia huyu mzungu alimkataza kuongea na watu wao.
Which is abuse. That is an abuse.
That's true.
That is an abuse. Hiyo kitu hata inaitwa hiyo ni abuse na relationship. And this mzungu alikuwa na muabuse physically and bado pia alikuwa na muabuse mentally. Unaona?
Alafu at that time yenye walipatana, I think bado mind yake ilikuwa kabisa ni mtoto kabisa. So hii time yenye alituambia ati aliamka akajipata kwa OC, time ulikuwa unamuuliza kama alitumiwa simu tu, aliamka akajipata kwa OC, alikuwa drugged ama alikuwa japo, mimi sikuelewa.
Sasa tuwezi rudia story na ni Cheryl. If you are not here.
Aya, kuna kitu nimesahau, ndio kwa maana nimerudi.
Yeah.
I think huyu dem ameharibiwa nyuma. Umemuuliza hiyo? Did you ask her that?
Alikuwa amesema this guy si nilikuwa nimeshakwambia saa ile huyu msichana sikutaka tu kumention hivyo vitu direct, but nilikwambia huyu jamaa alikuwa anatumia toys inappropriately kwake, alimharibu nyuma, something like that. Nilikuwa nimekuambia Nyako, we nawe.
I didn't absorb that.
Nilikuwa nimekuambia, that's why nilikuwa nakwambia huyu mtu alifanya mambo.
Yeah, so I think she needs medical attention kwanza. She needs to go to hiyo women, inaitwa women what?
Women.
Yeah, kama ako serious, she really want to be taken care of. She's still young, hajazaa. I don't know why white people take advantage of these young people. I think that is hapo ndio kuna shida according to me.
Sasa maybe na
Shida hata iko mali hiyo huko mali unafikiria.
Maybe shida iko huko nyuma, si ndio?
Yeah, I think shida iko hapo kwa simu tu, which she has to be taken care of.
Imeinterfere na maybe, na maybe na grow ikienda ndani. Najua hiyo kitu peke Yeah.
Guys, sim 2 is expensive.
Very,
Wachaneni na hii story.
very.
Ikilipuka.
Hata
I know she doesn't want to tell us the truth, but I think hapo ndio kuna shida.
sikuwa nataka Sikuwa nataka nini maneno ya sim tu, but hata nitafuta hata charger because hata simu yangu inazima. But alikuwa amecommunicate about that.
And then
God's favor, umefanya hiyo maneno for how long?
Alisema huyu mzungu alikuwa anatumia Viagra.
Hiyo kulalwa nyuma.
40 or 74,
Tumekuwa naye like 2 years.
2 years. That is a very serious case.
Very.
Things are still fairly
I think you should go to the nini women's hospital uangaliwe huko nyuma.
Tomorrow. The precipitation gets
I think you're just damaged from back. It has nothing to do with your kidney.
The weekend. That's the low. Will be a troublemaker as it moves across the country. Yeah.
So I think you need somebody to direct you to ile hosi unaweza angaliwa huko nyuma.
The idea. So a lot of purple.
Sijui ni hosi gani wanashughulikia mambo kama hayo.
Huko Nairobi Hospital.
Ruby,
Yes, wacha kwanza niweke
na hiyo si inaangalia watu nyuma.
Eh, hii wenye wako na fistula inakuanga na women
Then she has to rush there.
Because hiyo kitu inaweza muua juu.
Yeah, she has to rush there and then akishafika, uko na pesa, God's favor.
As we go from watch to warning, go all the way from Albuquerque,
Do you have money?
Yes, I do.
Portland,
Why don't you go to the hospital? Ndio, you tell us what is happening from there. Juu unaweza kuwa unaumia ya ukweli and nobody is really taking you seriously.
And all the way into the Northeast, there could be some flight delays and postponements and cancellations. This
Yeah, I will go to the hospital.
Ice
And I feel you. Sometimes we just get carried away and we find ourselves in situations.
is worse Memphis.
Yeah, that's true.
And then the cold
Sasa unajua mi naona hiyo maneno yake kwa venye sexual assault and all that, mambo ni mengi yake.
Top of that, there'll be snow.
We.
Yeah, it's more than meets the eye.
Of this storm. It is
You are only 21. Wow.
a lot of bad weather from New Mexico
Ako 21 na huyu mtu amemtumia for more than 2 years, I think. Yeah, 2 years.
So why don't you keep contact with her, umdirect hizo stori za hosi?
Children's Parade.
Alafu tutasikia hiyo mali amefika na nini history ya hosi.
Sunday.
Yeah, tulikuwa nataka ende, kuna mdem mwenye alikuwa anataka kumconnect direct na hospital, alikuwa anaitwa KK, and I think you followed her, si ndio? Because me, you know I'm not in Kenya now. Unaona? Na unakumbuka tulikuwa tumeongea ulifaa uende hiyo ushughulikiwe, uende OC, uende uprotectiwe, kitu kama hiyo. Unakumbuka before tuite Nyako? Unaona, na tulikuwa tunataka kuwa willing ndio uende usaidiwe, because venye tu Nyako anasema, mimi sikutaka ku bring it up like niko umeharibiwa huko nyuma, at least to protect you from watu tu kukuongelesha and all that, and that's why nilikuwa na bring up hizo vitu. Nilikuwa nataka uende OC uangaliwe kama it is because of that ama from the inside.
Na choo unaenda, do you go to the toilet normal?
Prior to Atlanta, Robinson was with the Rams working
Yeah, I do.
Haja kubwa.
Yeah, isipokuwa tu ile day yenye nilishindwa kwenda siku moja, hiyo siku yenye nilikuwa naenda operation ndo nilipelekwa kutumia catheter only, but siku hizi naendanga tu sawa.
So why exactly did you go to the hospital?
He has a very good understanding of the
Okay, that day, siwezi elezea, nina try kujaribu nieleze eleze hivi. I can say
Why don't you just be truthful with us so you can be helped?
There are some people like my friends here in the nini. I just feel
No, just ikifika ni medical emergency, you have to say the truth.
Okay, that time tulikuwa Kisumu, so we were having sex. So that day, I think alikuwa mrough, then alini hurt mahali nikasikia like tumbo it's too hot. So mi nikamwambia, so time nilikuwa naenda kujisaidia, I noticed like niko full but
Alikuhurt from behind?
Hakukuwa nakula sim tu.
Hapana, hakuna vile huku mbele ita hurt. It has to be behind.
So that time vile tulikuwa tuna have hivyo sex, then nikasikia tumbo imekuwa moto, nikaenda msalani kujisaidia, nikapata siezi, najaribu kutoa, niko full but haitoki, so ndo nikamwambia I'm not okay.
Okay.
Yeah, so ndio
At least now you are telling us the truth.
Yeah, so ndio akaniambia tulale, if itaworsen atanipeleka hosi asubuhi. So ile kulala, but nikaona kama tumbo yangu imeanza kufura, nikamwambia no, I'm not okay.
Mavi haikuwa inatoka. Now you are telling us the truth.
So like vile tumbo inafura, yani mpaka anashindwa kupumua. So I told him nipeleke tu hosi, sioni kama nitafika asubuhi. So that time nikajisikia tu kama sikujielewa after that point. I think maybe nilifaint ama nilishiwa na nguvu ama pumzi, you see. That time
Ulifaint juu ulishikwa na Blähung. Blähung ni nini in English? Blähung inaweza fanya ufaint. Ile ukitaka kwenda choo tumbo inajaa, inafura
Eh, alafu hadi nafura
yeah,
when the waste is not coming out.
hewa. Yeah.
Yeah,
That is, hiyo ndio kitu ilimfanya. So I think he stayed for long kabla kwenda hiyo choo kubwa ikamzaba.
That allowed the Bulls
That is why you are rushed to the hospital.
yeah, after that Yeah, after that ndo nikarashiwa kwa hiyo hospitali. So nilijikuta tu kwa hosi asubuhi, then na nilikuwa nimeoperatiwa hiyo ya hiyo yenye unaweza ya unaweza amka upate tu umefanyiwa kitu.
Yeah, bloating. You got it, bloating.
Then hapo ndo nikapigia my mom nikamwambia I've been operated, hata wakashtuka. So nikaangalia kwa ile ripoti yenye mzungu alikuwa amebeba, walikuwa wameandika hapo ectopic pregnancy, lakini sasa mimi wakaniambia ilikuwa ovarian cyst ili rupture, so sikutake any action hiyo time.
No, I think they just found a story to write kwa report yako because yeah, alitaka tu kucover up what happened exactly.
Juu ni mzungu na hakutaka kumwanika.
So he was avoiding to get into trouble.
Yeah, so
The main thing is you have a problem with your SIM 2 that must be checked professionally.
yeah,
Na hapo ndio shida iko, hauna shida ingine.
yeah. So sikujua hapo ati what is the problem, singemdanganyishia ati ulinifanya hivi ama ningesema uli. Sasa mi nilikuwa tu like nilichukulia ah, usiwezi nidanganya ni cyst. So hadi vile madha alifika nikamwambia daktari wamesema I had a cyst which ili rupture, hivyo tu ndo nikamwambia yeah, cyst yenye
No, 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 that's a lie. So I need you to go to the hospital immediately. Umesema uko na do, uko na pesa ngapi?
I can't mention my exact amount hapa kwa nini
But no, I just want to see kama ni pesa inaweza kukupeleka hosi. I don't need you to tell me ni milioni 10. No, unaweza kuniambia niko na 50,000, which is okay. You don't need our financial support.
Yeah, nilikuwa tu na kidogo which nilikuwa nibidi nilipe lawyer, but nitatumia tu OC kwanza, then maybe I can talk with him.
Okay. So Ruby, give her link ya OC.
Hmm?
Hiyo umesema ni ya wanawake, aende OC.
Hiyo Nairobi Hospital hata alikuwa anasaidiwa na ude anaitwa KK. I think she's also a nurse in Kenya. Mwenye alikuwa hadi anataka kumpea direct connection direct to the CS. Ndio kama hii story wajue whatever happened, the real thing with her. Ndio kama ndio tulikuwa nataka hii story ende viral, ndio kama huyu mtu alimharibu kweli. That was the main first purpose yenye ilifanya nikakuita.
Yeah, but it is true SIM 2 is destroyed. It is true. She's even shy to talk about it. So the thing is, aende OC.
Mwenye anauliza surgery ilikuwa wapi, I was operated below.
Stop explaining too much, please.
Wacha kuexplainia.
Yeah, okay.
The thing ni ulifollow, you can see, you know Nairobi, because me I no longer live in Nairobi, but when tulikuwa tumeongea, you just need to go to that hospital direct straight pale Nairobi hospital, alafu kuna namba ule dem ulikuwa amefollow na yeye, that girl who was supposed to connect us to the CS and whatever, and that one was even willing uwekwe mahali so that ukuwe safe because uko under kesi, unaelewa? Mm?
Yeah.
Yeah, sasa the thing ni unatafa uende hapo, then you can come live. Nyako unajua Nyako wana support watu. Si unajua mimi ni maana nakushanga naye na kwange imenishinda. But with Nyako you know her heart. You know Nyako anafaa supporting watu. So the thing ni you pick it up, urudi hapo tutataka Nyako platform yake ni kubwa sana, yeye watu wanamjua and people will bring something small if there's need, kama inahitaji financial need and all that. You know, after umetuambia uko OC, you can still come back. Nyako will be here. Ama Nyako utatua.
Can she send you the medical report? Lakini hizo medical report zake ni fake.
Sasa hata nilikuwa nimemwambia mwanzo, mimi naona huo mzungu alipeana fake medical report.
Yeah, okay. Medical report, medical report,
They are fake. Hivyo vile nasikia hizo diagnosis hapana.
medical reports niko tu maybe na hizi ya hospital ingine kama yenye nililazwa juzi ya Oasis Hospital in Kakamega, but hizo zingine yeye ndiye alichukuanga ile wakati.
So we need you to go to the hospital so that hata kabla huyu mzungu akunyang'anye hizi property na ipatikane amekuacha disabled, utapewa right yako. 'Cause hii SIM 2 you can end up being disabled.
Yeah.
Usicheze.
Yeah.
Yeah.
So fanya haraka uone health yako iko wapi kabla kunyang'anye kila kitu.
So vile tulianza kesi, I was called with the first hospital yenye nimelazwa ya mwisho penye aliniacha, wakaniambia your mzungu wants your record, hospital record. So nikapigia my lawyer nikamwambia mzungu amepiga simu kwa my hospital anataka hospital records, then ndiye akaniambia wacha niwapigie saini wakatazi wasimpe tena. The other day tena nikapata tena nurse wa Grace Hospital tena akanicall tena akaniambia the same thing, mzungu tena anataka my report.
I think he has realized the damage he did to you and he doesn't want to be part of it.
And that's why anajaribu saa kumharass ndio hata mnyang'anyizo property ndio kienda Atoroke na
Na atoroke na ende. So you have to hurry to go to the hospital, young girl.
You need to have that documents because before you are okay. After that's why I was telling you from the beginning kwamba this person anaweza kuwa alihonga mada. Unakumbuka nilikwambia mwanzo before hata Nyako akuje. I have a feeling huyu mtu alihonga na usi because that case venye nilikuwa naeleza mimi nilikuwa najua ni hiyo simu tu inakusumbua and all that. But pia nilikuwa na feeling maybe hata apart from simu tu alitoa ka organ kwako and all that. Na akahonga ama daktari andikeni report hivi na hivi and you know how Kenya is.
I think kuna kitu alipush kwa tumbo.
Ah, alikuwa na toys. Nilikuwa nimesha kuambia Nyako ya.
Ya, kuna nini anasema kuna organ alipush kabisa ndani ya tumbo.
Na alitumia toys, alitumia toys huyu mzungu. Na ni kama huyu mzungu hata akimfanyia hizi vitu, alikuwa anampea kitu anakunywa, maybe anakuwa unconscious. Ndio anafanya huyu mtoto because huyu mtoto anasema hizo toys huyu mzungu alikuwa anatumia because what was the need of using toys kama alikuwa anamfanya na huko nyuma na huyu mdem already maybe alikuwa amekubali, hakuwa anakataa. What was the need of this mzungu using these toys? Meaning this mzungu was using these toys kwa huyu msichana maybe ku make money online Nyako. Na alamrecord maybe kama amelala, who knows? You understand? So hapa kuna maneno tu mengi hapa yenye sasa maybe huyu dem hataki kusema, but the thing is tunajua ni mgonjwa and she need help. Unaona?
Yeah.
She needs help. After that story ita erupt to will know from there. So God favor, mimi venye nimekuambia, mimi sina hiyo platform ya kuchanga, huwa nachangia tu watu wa kidogo kidogo, but sina, mimi sijulikani kwa kuchanga. Mimi nasemanga maneno za udaku venye tu umekuja na hii maneno ya wazungu. Nyako is the mother here. Nyako ndiye anasaidianga watu in those cases, na unaona ako hapa na at least amekuja hapa amekaa na sisi, meaning she's on your case. So the thing is unafaa ufollow Nyako pia uchukue contacts zake so that from the hospital even if you contact Nyako you can go live and I can also come so that at least tujue kesi imefika wapi. Ama anasema
Atuandikie details zake kwa inbox.
Ama ninasema
But we need to see her in the hospital first.
Yeah. So
So that tunaweza kupewa genuine report of your condition.
Yes.
Na uende useme ukweli.
We can changa and you have the money and then hata tuchanga kuhusu huyu mzungu because unafaa ufungulie huyu mzungu a different case again. Yeye venye amekufungulia case ya maneno ya property, wewe ufungue hiyo case ya assaultment, hiyo assaultment and all that, na ukuwe na backup ya hospital in reports. Na sasa hivyo tuko mbele, hatutaki kuongea vitu hakuna. Unaona?
Yeah.
Unaona aje?
Yeah, ni itabidi niende hosi kwanza nichekiwe then I'll see.
So ukienda OC you can send me message on my Instagram. Unaweza enda because hapa TikTok huwa siongei na watu. So the thing is wewe unaweza nitumia details zako Instagram, uende OC, follow Nyako. So I don't know kama Nyako TikTok yake you
Mi inbox yangu iko open.
Nyako, you can talk to Nyako. Nyako is a good person. I know her from kitambo. So the thing is Nyako is going to help you. When it comes to mchango, Nyako is the best mother that can help you. Na Nyako wanga
Mnanipatia crown ya mchango jamani.
Nyako si unajua mimi sichangangi yawa. Dongeni ano kachenga gigi. Wewe ndo na
Lakini mi nimesaidia watu wengi we.
Ndio. Na si Nyako unakumbuka nyota uko nayo. Ulitoa nyota wapi? Si nyota uko nayo. Si mimi ndio nilikupea followers 1000 au umesahau? Umesahau. But me I respect Si ulianzia hapa kwangu, I know.
Nilianzia hapa kwako.
Mimi sina kurespect sana. Sasa vile nilikuwa nataka kuona kama unakataa kurudi hapa. But mimi am happy because Yes.
Nine. Me I started from here.
Okay, and I wanted to ask you another thing. Because you know I have never dealt with cases like hizi civil cases. So nilikuwa nafikiri tu in my mind because even my mind is tired. Nimwachie tu ni surrender, like ni surrender tu hizi vitu achukue and then
Ah, maneno ya vitu bado wewe maneno ya vitu hatusurrender anything. Sisi tunafuata nini kwanza? Tunafuata your health because that case
Sasa mtu amekuacha kama simu tu inakaa kama kikombe.
imeharibika.
Unataka kumrudishia mali?
Surely.
Kwa sababu yani ananifight sana,
No, no, no. You have to take care of your health first.
and I'm like, what?
Health first. Health.
Mpaka na
Maybe you may never walk.
Yes, health first.
Maybe you may never give birth. 'Cause unajua watu wameharibiwa simu tu, pia kuzaa kwao ni ngumu.
Health first. You have to go to the hospital first of all, venye tu tumekuambia. Mimi sasa nimeshakuambia Nyako is the best person. Mi namjua. Umesikia amewambia she started from here. The first 1,000 people I gave her because she had good stories and she was very genuine. So the thing is here, okay. So the thing is, Nyako atatusaidia hapa when it comes to ukitaka support ya financial will be there kwa hiyo platform and will support. Nyako will take it up from there. Sasa wewe kwanza enda hosi, maneno ya kusurrender property tuachane nayo kwanza. Let's continue maneno ya hosi. Wewe decide sasa hapa useme.
Yeah, nitaenda hosi.
Utafollow Nyako, Utafollow Nyako ambe Nyako venye kumeenda, si ndio?
Yeah, hiyo ndio number one.
Yeah, nishamfollow.
Sasa umfollow, mtumie message saizi asisahau. Mtu mwingine anaweza kuja kwa inbox yake ajiite hapo God's favor pia. Ukae kujua wa Kenya ni wale wale. Send her message, tell her Nyako is favor, tumetoka kwa ripoti nini nini, and then we pick it up from there. You can also send me a message on my Instagram also. Sawa?
Yeah.
And I wish you all the best by the way. Don't worry, shit happens. Let no, usisikie ni kama uko peke yako. We are here. Na unaenda hosi lini?
Nitaenda leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Leo ni Friday.
Leo ni Friday.
Then there is another tena story ingine. So I was processing, kuna pia nilikuwa nimepata mzungu fulani, I was processing my visa kwenda Germany.
Ah,
So
Kwenda
ate
na uko na nyota ya kwenda wapi?
yeah.
ati, hebu rudia.
Nilikuwa nimepata mwingine just a few weeks ago.
Ah.
So nilikuwa nimeanza. So sijui kama the case itanifanya niharibiwe my visa or what. So I was just
Sasa huyo unamprocessia visa pia umemmeet online?
yeah, exactly.
Umeshaonana?
Ananitumianga tu do tu.
Sasa wewe unaenda kulala na dogi.
Saa ingine
Hata usiende usi sasa, process tu visa uende. Hiyo story si imeisha?
Saa ingine ni ngumu.
But I don't want to go. Sikuwa nataka kwenda kwa
Nyako
Huyo you are being ordered for a dog.
hospital.
Kituoni dogi German Shepherd.
Wololo.
Ya, lakini God hebu kuwa serious. Unadhani Nyako ni jina ndogo? Kwani za tuita hapa mimi na Nyako alafu tuchezee akili. Hebu kwanza.
No. No, it's not like that.
Yaani umetupotezea wakati hivyo jamani.
Like no, it's not like that.
Jamani, kumbe uko na mzungu mwingine. Hmm?
It's not like that. I'm sorry for saying it. It's not like that. Sitaki yani kwenda, which I mean sitaki kwenda because pia nitakuwa kama natoroka the case.
Ni visa ya wapi?
Then about my health, you see.
Country gani? Ni Ukraine ama?
Si Ukraine.
Ni wapi? Which country?
It was Germany. But sikutaka kwenda.
Na si wewe basi uko na nyota ya wazungu. Ako how old huyo mzungu?
Pia ni a old guy,
How old?
like 60.
Eh. Oh, lo, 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 lo.
Mambo sasa imekuwa ngumu.
So umeshaenda German embassy, umeprocess visa?
Bado I wanted to go but ndio nimetaka kuuliza cause alikuwa amenitumia hapo.
Yeah, go ahead. Go ahead. That could be your chance to come to Europe. Go ahead, lakini usi pia uende.
Sasa enda usi utatuambia mimi sasa mambo juu
So you are going to kill two birds with one stone.
mimi saa hii naenda live, naenda kukula.
Yeah, I'll go to the
Ya hata mi nashuka, mi nasema kill two birds with one stone, don't give up on the hospital issue.
Utuambie hospitali.
Visa pia usiwache kwa Irini.
Utuambie sawa.
Power freedom legislation, the DOJ stop sitting on their hands, stop being scared to act, stop being scared of the media, looking at headlines that might release, and rather just spearhead forward and do the right thing.
Thanks so much. Wewe Favor utatuambia basi venye usi imenini imeamua because sasa hata mimi pia nimekaa sana na Ruby kindly atuambie social media za Martin so that the other girls wasiingie kwa hiyo mtego kama hiyo.
Bring accountability. Well,
Guys, mimi naenda.
Okay.
Hata mimi nimechoka.
pressure.
Waambie hizo handles alafu hii maneno mengine tutachukua from kesho guys.
Crew of followers decided to storm that church service and intimidate all the people involved, as well as impede the right to practice their faith.
I've been on live for like 4 hours. Sema handles.
Pam Bondi's DOJ has officially taken action, and it appears as though every single individual involved here, or at least the ringleaders, They're being taken off the streets
We, case closed. Alisha, unasema aje? Peana handles at least watu wakuejua. Hata mimi sasa maneno imekuwa mengi. Wacha na Alisha ameenda wapi tena?
Their pearls. Oh, the poor. It's orange.
Ruby,
So we gotta do what we always do, get ahead of
hi.
Hi.
Let's explain.
Yaani leo nimekaa kwa live from saa 4 nikifuatana na God's favor yawa. Alafu mwishowe unatuambia mambo ya yawa.
Ano okadwa wacha isa kibada.
Hey, history ya God's favor iko
Nimeita nimeita kina Mashir, nimeita kina Ngawa, nimeita kina Nyako, alafu finally God's favor wacho yacho visa ya.
Hadi Nyako hawezi kata.
Anyway,
Ona Nyako, mimi wacha nikwambie, Nyako hawezi kata kupanda kwa platform yangu. I made Nyako. Nyako alipata followers from me. Nyako hawezi kata. Sasa Nyako alikuwa willing. So na Nyako alianza kuongea na karudi back. Hawezi Nyako alikuwa willing kwa dem.
yeah.
Nyako angekata. Sasa unaona sasa
Imagine
Okay, I can say I can say
we ni mgonjwa, uko na condition, haujapona, unataka kuprocess visa.
Nimeuliza tu, sikusema, nimeuliza tu hapo, nilitaka tu yani mnipe advice.
Jesus.
I don't want even me sahii naogopa wazungu cause yenye nimepitia, even I can't feel that comfortable at all, you know?
But God's favor, mimi on my honest opinion, I don't care whether people are going to judge me here, but now this is being very honest.
Yeah. Yeah.
You've gone through a lot, and this is not even a joke.
Yeah.
After umetuweka kwa hii struggle yote and everything, number one, even if you are young, I have been kwa hiyo age yako before, but you are not supposed to be that naive.
Yeah.
Mtu anakufanyia hizo matakataka zote na umenyamaza, you are not even speaking up for yourself. Number two, wewe hata ukienda kotini leo hivyo venye umejiongea, I was even getting pissed off after Kodhe amekuja kwa live, unaanza kuchange story.
Okay, unajua that time yeah.
Tukianza ulituambia vizuri sana, saizi kidogo tu kama kiasi kama no, I understand.
Siku change story. Si nilisema tu nilisema tu the story. Maybe watu wako ni understand.
I'm also trying to explain to you the other side, eh? Ukianza kutuexplainia story, you told us very well saizi unatumia catheter and you even told us huyu mzungu ako Kisumu.
No, sikusema hamkunielewa.
You said huyu mzungu ako Kisumu.
Hamkunielewa Ruby, as you listen, nilisema I used, nilisema nilitumia.
Anyway, my two coins, my two coins, hata nishuke.
Sikudanganya. Sikudanganya. I can swear sikudanganya anything and I'm not a liar.
Jua tu kujiexplain, it is okay.
Nilisema ni vile hamkunielewa.
Maybe sikuelewa vizuri, maybe sikuelewa vizuri, ni sawa.
Yeah, but nilieleza tu vizuri or my yeah.
Jua kujiexplain. You see, when you're in such a situation, watu
Again, again, okay, again, again I can defend myself in this situation. Mi vile nilikuwa depressed, nilikuja tu hapa online kuambia Ruby the story, yani magaso wakuwe pia aware of that, but sikutaka the story ifike hapa sasa nigeuke nikuwe kama mbaya. Mi even my health nikaenda hosi.
Hakuna mtu amesema we ni mbaya na ni God's favor. So mfano Nyako amesema u hit the two birds with one stone.
Yeah.
Like so, si hatujakataa bado kukusaidia. Tunataka uende OC usaidike. Si hatujakataa uende OC and all that. But sasa you know.
Walking, talking public.
Aya, Alisha, hebu ongea.
Aya.
Yeah, alafu kitu ingine, alafu kitu ingine, alafu kitu ingine, the way I was explaining, sikutaka ni explain vitu mingi cause I nimeona like people from Kakamega they have been joining, so you know the rumors itani traumatize, the rumors zikikuwa tu around kesho, you see.
And then another thing, at least tupatie Lakini
It's
So I
nikuulize God's favor,
because of your
just want to
wewe unajali watu ama unajali health yako?
health. Right now, you are not looking at people.
If you die today, all those people from Kakamega will come to your burial.
Yes.
What are you saying, Kamam? Okay, the last thing. There are these people you are saying walikuwa wanakuja kwa inbox yako kukuthreaten.
Yeah.
Can you give us the names so that tujue ni kina nani hao wenye wako against wana support the gender based violence?
Hiyo jina huyo dem ni ngumu alikuwa
Alikataa kumention hata wasichana wenye wanamthreaten kwa hii page.
Okay, nitakupa nitawapa hiyo nini ya huyo dem, ni vile nilikuwa na concentrate na other things, but ni the same phone, singerudi nyuma tena nimwangalie cause alikuwa na comment, then the comments were just passing, so I was trying to look hiyo jina yake kuisoma, it was hard, that's why nilitaka kuwapea, but yeah.
Aya, tupatie basi jina ya huyo Ngawa, tupatie jina ya huyo Simtu Destroyer tumjue, because me I'm still on this app, tusipatane na yeye, we need to know him. Mm? There are a lot
Akuangi
In fact,
of ladies who are here, maybe
TikTok.
ungepeana jina watu waende wamsalimie because it's like four or five girls wanajua huyu Martin.
wameingia hata kwa mtego yake. Yes.
And
Hata umesikia mwingine amesema hapa kwa live ako na yeye Mombasa.
don't ever defend a man. Don't ever defend a man.
Mm?
Ati unasema ati sio huyo, we don't know, you don't know the history of this Martin guy. Pengine hata ni Muitaliano mwenye amezunguka akaenda UK ndiye akakuja. Don't ever defend a man. Right now interest yetu iko kwako, haiko kwa Martin. Na sisi tunataka kusalimia huyo Martin.
True.
Don't ever defend somebody that you don't know.
Okay, can I ask a question kabla niwape jina?
To these absolute
Ask.
Hata you okay, kwa sababu
Tupe alafu ask. Tupe jina alafu you ask.
stretch definition of going too far.
anaitwa
They
Martin Doddridge Roy, the jina zake tatu.
I don't want to see any from any
Martin Ngawa.
Martin Doddridge Roy. Yeah. Si Martin
Hebu tusomee hiyo road angoa Roy R
Roy.
The street soldiers are you
R O Y ehe.
But in his accounts anajiita FB
talk?
Malizia Martin Roy Ngawa.
No revolution.
Doddridge. Doddridge.
Sasa si usome hiyo ya mwisho.
Watu wanafaa msalimie huko Facebook by the way.
D
Juu watu wako hapa watu 1500 wakimsalimia it is over.
Yes. Martin Ngawa.
Okay, Facebook, wacha niwape vile anajiita Facebook.
Tupe jina Facebook Rodriguez.
MRD Fabrication.
Type hapa chini. So type hapa chini ndio kila mtu aone. Type jina yake hapa chini.
Okay, I'm typing.
Kuna mwenye anataka pia kuharibiwa simu tu saizi, kuna wenye atamuende usicheza na wasichana type hapo.
Unasikia sahii mademu wakisema sahii huyo mtu ako Mombasa.
Si ndio? Na alikuwa anamtetea, alikuwa anasema ati yuko alienda. Unajua mzungu anaweza kudanganya ameenda majuu na kumbe ako kwa shughuli.
So the update that I have there is the DOJ certainly wants to
Hi Ruby, mambo.
Mmeona? Nimetype.
Poa, na kama naitwa Rodriguez pia si nini? Hiyo Rodriguez inakaa Puerto Rican ama huko Mexican. Aya, endelea.
Mimi sikuwa nataka kupanda lakini kuna kitu kimenichanganya mpaka nikasema nitaingia nitapanda niulize favored by God. Could it be, kwa maoni yangu hapa ni mambo na cheating, kwa sababu umetuambia huyu mzungu ameblock hataki uze vitu, the same time unatuambia kuna mtu anaprocess ya visa. Could it be ni mambo na kucheat, amekushika alafu amekupiga matukio, sasa umeanza kutafuta sababu juu kama ni juzi ulipost.
No. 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 Okay, okay. Okay, I can answer you. I'm sorry to interfere, but I can answer you to defend myself. Ni yeye ndo nilimshika na cheating, you understand? Mimi sikukuwa na mcheat. Nimemshika, aliingia hizi ma dating site, so nilimshika na cheating and akarun. Nilikuwa nimeenda salon vile nilikuwa nimeelezea Ruby, kurudi nikapata amechukua manguo zake ametoroka. It's not the first time kufanya hivyo. So amekuwa akitoroka, namfuata tena nampata huko Kisumu, unaona amekuwa tu mtu wa visirani, anaenda anarudi.
Au wanajulikana of course akifika Kenya lazima atataka kujaribu kila suruali, hiyo najulikana. Lakini naongelea kwa upande wako, wewe umesema mumeachana hapa, mumeachana Novemba, sijui mumeachana Novemba.
Upande wangu huyu
In that short time kuanzia ya sasa mumeachana Disemba na hapo hapo shapata mwingine, hapo hapo
December, si hata November, it was December.
Wamekuwa na yeye December 25th, wamekuwa na yeye December 25th.
anataka kuprocess. Ndio nasema ikiwa umeachana Disemba tayari ameshapata mzungu mwingine mpaka visa inaprosesiwa na huwa
Dada.
Okay, sijakuwa December.
anamtumia do hapo.
Ona ameenda, I can share you my messages.
Wachana na huyu mzungu mwingine. Watu tuachane na huyu mwenye anapeleka Japan.
Okay, wachaneni na huyo.
Sisi tufuate sisi tufuate health.
Huyo amekuja tu. Yeah, huyo mwingine
Mimi nasema hapa kunaweza kuwa hata kuna mambo na health, Ruby. I'm telling you.
it's nimeonyesha hadi picha zangu.
Maybe hakuna kitu na healthy.
Okay, I can say sikutaka ati kwe long story like that, like nionekane mkora. It was just like simple explaining to Ruby my story. That's why I'm talking about. And kupatana na huyu mwingine nimepata
Wache tu aongee but
But ni vizuri kukuja na story yenye iko straightforward na story ya kusema ukweli.
hii yenye
Imagine you've wasted our time. Mimi personally, you know.
No, I'm sorry. Sija waste time. I'm sorry for that. You can say that I've wasted my time, but mmenisaidia pia, mmenipea courage, mmeniambia niende
Wanawake wako hapa 1.5 wenye wanakusikia na kila mtu ukiangalia comment section wanasema you are not being truthful with us.
No, okay, I'm sorry. I'm apologizing for that. I'm apologizing for that.
ni sawa, tulia, tulia.
Hey,
But nimewasikiza.
Tunataka uende OC.
Yeah, nimewasikiza. I will go to the hospital and I was depressed and I just wanted to talk to someone. That's why niliingiza tu Ruby.
Ni sawa, tunaelewa. Mimi naona mimi sijakuharass.
Yeah.
Me, I don't normally blame the victims, but pia siwezi stop people's opinion. Mtu atasema nini and all that.
Yeah.
People also, because this is a big platform and I have my followers and all that. The thing is pia nikileta story kama hii, nani atanisaidia story and viral? The same same fans wenye wako hapa juu. So pia
This story, okay, this story, Ruby, I can say this story kama ningeanza the story of this mzungu, how we met, how this 2 years. So naona ingekuwa long sana, ingekuwa a long story yenye maybe ingeisha sahi. That's why I had just to cut things short. Kuna mtu anasema hapo mara nimesema mara aliniacha OC, mara aliniacha wapi, but kuna
sasa wewe, acha nikwambie God's favor. God's favor, God's favor tulia. God's favor tulia kwanza. Wacha ni drop kila mtu, nataka kukuaddress because nataka
Acha nilikuwa acha niongee kidogo. Mi nilikuwa willing, mi kitu imenileta juu Ni venye nilisikia anakuja na hayuko Nairobi, nilikuwa nataka kumuuliza kama atakuwa na mali anaweza kuja akiingia juu health first. Mi hata sitaki kumjaji ati amepata mtu wa Germany ama nini. Nilikuwa nasema ajitibu kwanza, akuje hiyo Nairobi Women. Sina mingi, lakini niko na nyumba, hawezi kosa mahali pa kulala juu. Hiyo ndio ilikuwa nataka kupanda nimwambie kama atakuja Nairobi juu nilikuwa naona ni emergency, anaweza kuja haraka. Nilikuwa namuuliza utakuja lini?
Yeah, mi
Hiyo ndio swali imekuwa ikinisumbua, unakuja lini girl? Jitibu kwanza, jipende. Ndio sasa uanze
Sasa nani
Okay, hiyo jina
mambo ya
thank so much.
hiyo Okay.
God's favor. See these people who wants to help you, you have to follow them. So the thing is, and tell them that I'm coming. Okay, but me one thing, I don't want to talk about the other Mzungu and all that. My main concern with you is your health first, and you want to know what transpired. So the thing is, I want you to go to the hospital first because my followers are so much interested in your story. They want to know how it venye itaenda, and we also want to help you. So the thing is, I want you to go to the hospital Nairobi Women. Enda OC, ukishaenda OC, there are people who are willing to help you. Kuna watu hawatakujudge. Na usifikirie, I don't want you to utoke hapo uende ufanye ucommit suicide because watu wengine wamecomment nini nini. Don't follow anyone's comment. It is you. Unaona, nataka tu uangalie afya yako saa hizi, maneno mingi tuachane nayo. Nataka uende OC kwanza. Ukishaenda OC, you can come live utuambie Nyako will help you. Believe you me, I know Nyako. Nyako will come. Nyako will help you. You understand? So the thing is, I want to wish you all the best because I'm going to end the live.
Yeah.
Tomorrow is another day. You can send me a message on Instagram, uniambie kama umeenda OC ama utaenda and all that. I also just want you to be okay. In as much as unataka juice, you are still young. You still have a lot ahead of you. You still have like 5 decades to live. So the thing is, tuangalie health yako kwanza, you let me know venye imeenda and all that, and I want to wish you all the best. Don't be traumatized. Nini nini, mambo itakuwa sawa. Sawa.
Okay, thank you.
Amesema kuna pesa pande gari hata kesho akuje Nairobi apeleke
Eh, panda gari uende, watu wako willing hata kukuhost. Sawa.
Yeah, akuje atibiwe, wache kukaa kama anasikia vibaya. Maisha ni short, unaweza kaa hivi ushtukie kesho hauko tena.
Eh, na sitaki ukuwe na stress yoyote because of whatever has happened in this life. Nataka hii life ikupee nguvu.
Wachana na hizo vitu zingine zinakusumbua, hata hiyo mambo ya koti.
Nataka hii life ikuwe imekupea nguvu ya kwenda usi. Sawa.
Unajua hata koti iwezi endelea kama hauko in stable health, haiwezi endelea.
Uko mgonjwa.
Koti iwezi endelea. Wacha vile unasema wanakuwa ras, iwezi endelea kama wewe mwenyewe hauko sawa.
Yeah. So, God's favor. I want to wish you all the best. You have to go to the hospital. I want you to be okay. Tuone uko aje, mambo imeenda aje aje. Don't feel, usiogope kurudi hapa hata kwa nini yangu kuniuliza swali and all that. I'm here for you. I'm so sorry for whatever happened. Mambo itakuwa sawa. Sawa?
Okay.
Yeah, usilie and all that, everything will be okay. Nataka tu uende usi kwanza, then we'll pick it up from there. Sawa?
Mm.
Yeah, poa. So have a good night.
I can just leave. I can just
Ukitaka mahali pa kulala umekwama Nairobi, Nightmare is there. There also that girl called Keke. She was so much willing to help you. So uko na watu. Sawa?
Yeah, then nataka tu ni leave tu one word kabla nilale, at least I'll feel better.
Love you. Eh?
Niambie tu watu sijadanganya anything. Wenye wamefeel nimedanganya, I'm sorry kama mnaona nimewadanganya in your hearts, in your minds, but mi nimekuwa tu open kwa Ruby. I just wanted my story to be listened. Maybe ningejua, nimejua nimepata usaidizi, they have advised me niende UC, which I'll do. Ni depression pia sometimes utusukuma tuongee, sometimes si rahisi mbele upate mtu amefunguka hivyo yote ikuangi rahisi. Ni vile tu nilipitia hadi mi Ruby nimemfuatilia sana kisa, akiongea na wasichana akiwapea advice, so even I just wanted to kama hata story mingi haikuwa about what, but vile nimemwelezea story yangu akaguzwa, that's why she had to call those people wenye ameita, wenye wamenipea advice, which namshukuru sana. I'll go to the hospital na wenye wanasema sijapeana jina ya mzungu for now is using anything that nafanya against me, anaweza iproduce kotini like na muharas namtumia watu, you can see something like that, which naogopa inaweza kuwa used against me pia, but hiyo jina yenye nimepeana ni jina yake real, yake real juu watu walikuwa
Wachana nayo. So usirudi hapa tena, it is okay. And even I didn't want you to say the real name. Nilikuwa nataka tu seme hizo Facebook name and whatever. But it is okay. Don't be scared. You have already shared your story. Your story is now been shared with many people. Do you know how many people have watched this live?
Half a million people have watched this live. I can check half a million people. So you can imagine watu 500,000 wamewatch live wakitoka. Unaona, nimeshaangalia statistics. So you can imagine how many people have listened to your story. So the thing is, kuna watu wame learn from your story, don't be scared. Ni 1.9, but wale wako consistent, but wale wanakuja kienda, hii live imekuwa aired na watu half a million. Unaona, wamewatch hii live leo. So girl, don't worry. The thing is, everything is going to be okay. Everything is going to work in your favor. And that OC, you'll tell us from there. We will help you. We'll be here to support you. If you come back with the same story na utuambie uko hapa OC and all that, I'm always here. Sawa.
Yeah, thank you so much Ruby for listening at me, kuniitia watu wanisikize.
And don't worry, you will be fine.
At least leo nitalala. Nakwambia sijakuwa hata nalala. I've not been eating because of this stress. Zinanimaliza. That's why niliamua tu kuongea.
Usijali, ukiona kama inakulemea, you can always use pads.
Nakushukuru.
Juu unajua, I understand. Mimi najua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.